Sadaka iliyotengwa kwa ajili ya Mungu huwa inazuia nguvu zote za makafara na madhara yake katika maisha yako. Nitarudia tena. Sadaka yoyote iliyotengwa kwa ajili ya Mungu huwa ina tabia ya kuzuia nguvu zote za makafara na madhara yake katika maisha ya kwako. Kutoa sadaka ni kuadhimisha, ni fumbo la imani la maadhimisho ya sadaka kuu iliyotolewa na adhimisho la sadaka ya gharama ambayo ni Yesu Kristo Mwokozi, mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Tunapotoa sadaka tunaadhimisha sadaka ile kuu ambayo Mungu alitoa mtoto wake wa pekee na Yesu akitoa uhai wake. Sasa kwenye maisha ya kawaida, unisikilize vizuri tu kwa muda mfupi. Sadaka iliyotengwa ina tabia ya kuzuia nguvu za makafara na madhara yake katika maisha ya kwako. Na nitafafanua kwa kifupi ili uweze kuelewa. Sadaka iliyokuwa imetengwa kwa ajili ya Mungu, ambayo ni ng'ombe aliyeazima Eliya kutoka kwa waganga wa kienyeji, ikishatamkwa sadaka, miungu yote, roho za kichawi, makafara ya kila namna, manuizo, maapizo, roho mbaya. Najua inawezekana ukafikiri kwamba wewe si mchawi, lakini kimsingi ukiwa na roho mbaya, una bad wishes, unamtakia mtu mabaya na kuyatazamia na kuyasubiria, wewe ni mchawi tu. Kama kuna tunguri zimechelewa zitakufikia baadaye. Kwa zile bad wishes, kule kutakiwa mabaya, sadaka ikitengwa, tabia ya sadaka ni kustopisha kila kitu katika ulimwengu wa roho kitulie kimya. Hata kama kuna bingwa anasemaga mimi sijawahi kumfitini mtu asiharibikiwe, na kuambia kwa sadaka atafitini sana. Hawa walikuwa ni waganga wanaolipwa Ikulu, wamekusanywa nchi nzima grade 1. Lakini sadaka ya Eliya kila kitu kilisizi. Hakuna jini linatokea, hakuna pepo inatokea, hakuna mzimu unatokea, hakuna shetani linatokea. Wakaona haitoshi, wakachukua damu zao, wakajikatakata na manyembe, wakaona ile damu ya ng'ombe pengine ni feki, wakachukua damu zao, haikutokea chochote, kikanyamaza kimya. Ni maombi yangu kwa sadaka ambazo unasimama nazo kwenye maisha yako, tunapoitamka sadaka ya Eliya, kila bad wishes kwenye maisha yako vinyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wangesema amina, halafu wangempigia Bwana makofi mengi. Pigie tena Jehova makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya.